Bwana Yesu na asifiwe. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi na kuogelea ndani hayo manyunyu ili tukaweza na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu, tukitumai na kuendelea na kuamini kwamba mpango wake utaweza na kutimia kama vile ambavyo aliweza na kupanga juu ya maisha yetu, maana mipango yake ni miema, hawezi akatufikiria mabaya, lakini wakati wote wowote ule mawazo yake huwa ni mema juu ya maisha yetu, juu ya kila jambo ambalo tumeweza na kulipanga na pia kulipeana mbele zake. Karibu sana katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, tuendelee na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Mathingau, Yatta Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu tuendelee na kufundishwa kwa pamoja.
Ni asubuhi nyingine ambapo ndugu, dada mpendwa mtazamaji, Mungu ametupa nafasi nyingine tena ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu, na kabla hatujaendelea na hatujafanya chochote, ningependa tukamshukuru Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru, tunakuabudu asubuhi ya leo kwa sababu imegharimu mkono wako, umetutunza na kutulinda mpaka asubuhi na ukatupa uhai wa siku ya leo. Tunasema asante na tunashukuru. Tuendapo kufanya jambo lolote kuanzia wakati huu, ukawe pamoja nasi, na ni katika jina kuu la Yesu nimeomba, amina. Mtazamaji, leo ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 20, tuanze mstari wa 24 hadi 29. Tuombe pamoja, tusome pamoja, samahani. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kofu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiweze asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu kusadiki ama kuamini. Unajua sisi Wakristo tunaishi maisha ya kuamini Kristo na kusadiki maneno yote aliyoyasema. Lakini kwa muda na kwa kiasi, Wakristo wengi hawaamini kabla hawajaona. Na hii ama huu ni mfano wa Tomaso. Tomaso alikuwa amesikiliza maneno ya Yesu Kristo walipokuwa naye miaka hiyo yote. Akasema atakufa na atafufuka. Isitoshe, wanafunzi wenzake wote walikuja wakashuhudia, wakamwambia Tomaso, tulikuwa na yeye. Na Tomaso alikuwa amesikia fununu ya kwamba huyo Yesu amefufuka. Lakini akasema, Mimi siwezi kukubali kabla mimi sijamuona. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu, kwa sababu jambo la kwanza husikiliza maneno yetu vile tunavyoenda tukizungumza. Kwa hivyo alielewa, Tomaso alisema hawezi kuamini kabla hajamuona. Yesu alijua jinsi anavyojua vile tunavyosema, vile tunavyozungumza, vile tunavyofanya, anayajua yote. Kwa hivyo sisi wa Kristo tusiwe tunaishi maisha ya Tomaso. Tumeahidiwa ufalme wa mbinguni, na huu ufalme Yesu alisema ashaenda kutuandalia makao, na hayo makao atakuja tena na atatuchukua twende kuishi pamoja naye. Tunafaa kusadiki kuna siku ambapo Yesu yuaja, na atakapokuja atachukua walioamini wale wake. Kuna wengine ambao hawajaamini. Hata mambo yanapoendelea na kutimia yale ambayo yalizungumzwa ya siku za mwisho, wengine bado hawajaamini. Wengine wanasema huyu Yesu ni miaka ngapi? Mambo yamefanyika mengi, mbona Yesu haji? Nilisaliwa nikasikia Yesu yuaja, bado hajakuja. Lakini ndugu mtazamaji, nakuambia kwamba ni vizuri kusadiki. Tusadiki ya kwamba kuna siku ambayo Yesu atakuja. Namba 2, ama jambo la pili, tujue ya kwamba tuliahidiwa uzima wa milele. Maisha tuliyo hapa ulimwenguni yanaisha, yana mwisho wake. Na alituambia ya kwamba alienda kuandaa makao. Kwa hivyo tunapoishi hapa ulimwenguni, inafaa kila wakati uwe unajiandaa, kwa sababu wakati wowote Yesu anaweza akarudi. Unaweza ukafa, unamaliza maisha yako, kwa sababu hayo ni mambo ambayo tumepewa, ama Yesu anaweza karudi. Kwa hivyo tunafaa kuishi tukikaa tukijua ya kwamba Yesu yuaja na kuna mambo alituahidi na ni ya kweli. Kwa hivyo tusiweze ama tusingojee mpaka tutakaposikia tarubeta, ama usiwe mtu wa kuamini unapoona jambo likitimia. Kuwa mtu wa kuamini unapoambiwa, unaamini na unasadiki. Na sana sana mambo ya Yesu Kristo ni ya kweli. Unakubali kama maneno ya Yesu Kristo yote ni ya kweli. Yesu anaweza kubali. Yesu alituambia kama tuna shida tumuombe na tuombe katika jina lake lolote ambalo tunalolitaka na atatutimizia. Kubali na uamini. Hayo yote ni ya kweli. Usiende kutafuta msaada kwa mwanadamu. Usiende kuuliza mwanadamu shida zako na mambo yako ya mbeleni, ama kufuata mambo na mausemi ya dunia hii. Yesu Kristo ana kila jambo na anasema yeye ni muweza. Mbona unahangaika? Usihofu. Ondoa hofu. Ondoa shaka katika mambo ambayo nayo yaona, na ukubali na uamini Kristo ni muweza na anaweza. Inuka, jitie nguvu, amini hata kama mambo yakiwa magumu kiasi gani, jua Yesu ni muweza na anaweza. Ni tegemeo letu na msaada wetu. Na pia jambo lingine ni kuwa shahidi. Uweze kuwatolea wengine ushuhuda ya kwamba Yesu anaweza. Kunao wengine wanaotembea katika shida, wanaotembea gizani. Uwe nuru kwao, waambie kunaye Yesu, Yesu ambaye alifufuka, Yesu ambaye aliumia kwa ajili yetu, Yesu aliyechukua dhambi zetu. Huyu Yesu uwe shahidi mkuu wa kusema ya kwamba tumwamini yeye kwa sababu ana uwezo, kwa sababu anaweza. Hakuna jambo linaloweza kumshinda Kristo. Bwana asifiwe. Lakini Tomaso kwa sababu hakuwepo, hakukubali. Aliwaambia wengine, ijapokuwa mnaniambia mlikuwa na yeye, Mimi siwezi nikakubali mpaka nithibitishe kwa kutazama na kwa kushika. Usiwe mtu mwenye roho gumu wa kungojea tu ili utakapoona ama utakaposhika. Hiyo si jambo nzuri. Yesu alisema ya kwamba heri wanaosandiki hata kabla hawajaona. Sisi tunaamini na tunajua ya kwamba Kristo yuaja. Tutaendelea tu na kumwabudu, tutaendelea na kung'ang'ana tukingojea hiyo siku, kwa sababu yuaja. Ameenda kutuandalia makao. Na ndio naona hata tunaambiwa tuwe tunajirekebisha mienendo yetu kila wakati, lakini wengine kwa sababu ya shughuli za dunia wamesahau. Hata wengine wanakumbuka dunia hii si yetu wakati tunaingia ama tunahudhuria mazishi. Hey, tunakumbuka kweli ati fulani ameenda. Hai, hata sisi kweli Mungu alisema. Na baada ya muda mchache, baada ya wiki mbili tatu, tunasahau. Hapana, tusiwe watu wa kusahau na wasioamini. Tuamini kabisa. Na mtu mwenye kuamini anadumu katika hiyo imani, na hiyo imani inampeleka mbali. Bwana atubariki, tuendelee na kutafakari na kujua ya kwamba tukiwa mashahidi, Yesu yuaja. Na huyu Yesu yaliyoyasema tusandiki na tuamini ya kweli yatatimia, na ni ya kweli. Bwana akubariki na abariki neno lake. Amina. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa vile ambavyo unaendelea na kutubariki kupitia kwa neno lako. Tusaidie tuweze kusandiki yote yanayokuhusu, kwa sababu tukisandiki tutaishi maisha ya kujiandaa. Saidia kila mmoja wetu, nguvu za Roho Mtakatifu zikaweze pia kutuongoza. Siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, ikawe na baraka zako kutoka mbinguni. Katika jina kuu la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina.
Imani haipasi kutegemea kuona kwa macho ya nyama ama kugusa. Hapa tumeweza na kuona kisa cha Thomas. Thomas ambaye yani hakuweza kuamini haraka. Maana wakati ambapo wanafunzi wale wengine Yesu alikuwa anawatokea, Thomas hakuwa pale. Na sasa kwa wakati huu yeye anasema kwamba lazima nitaamini wakati ambapo nitamgusa, niweze na kusikia hapo msumari ilipitia pale. Ndiyo maana asubuhi ya leo tukaweza na kuhimizwa kwamba imani haipaswi kutegemea kuona ama kugusa. Imani yetu inafaa kuwa imeimarika kila wakati. Tuwe tunaamini Yesu bila kuyumbayumba. Tunaamini Mungu bila kuyumbayumba. Tunaamini kazi yake bila kuyumbayumba. Usiwe mtu ambaye yani akili yake ni kama imegawanyika. Siku ya leo unaamini Mungu, siku ya kesho umwamini. Dakika hii unamwamini, dakika ile ingine umwamini. Imani yetu iwe imara. Kama ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kama ni kumsimamia, tusimame tukiwa imara. Tuache kuzunguka kuzunguka. Tuache nitaamini ikiwa hivi. Nitaamini nikimuona. Sasa utakaa katika hiyo hali ya kusema kwamba nitaamini tu wakati nitamuona akija. Ndio utaamini kwamba Yesu atarudia kanisa, ndio utasema kwamba nimeokoka. Utapatikana tu pale ukisema kwamba nitaamini wakati ambapo nitaona hiki kimeweza na kutendeka. Utakuwa unaamini nini basi? Maana imani ni kuamini mambo yatarajiwayo, sio yale ambayo unayaona. Imani yetu ikakue siku baada ya nyingine. Nakutakia siku njema, siku ya baraka. Neema ya Mwenyezi Mungu ikakutoshe na imani yetu ikakue. Bye bye.